Nani ile lavenda anafanya mwenyewe. Sio wa kwanza amemwekea tu macho. Kristo Bwana, neno lako hili mikononi. Napoenda kuliongea, ni wewe utakayeongea kulitumia kama chombo. Na Bwana Yesu lipata kupendeza kila yote anayelisikia, na lipata kujenga na kuinua. Pingamizi ya Lucifer, Yesu katoka choma. Mapepo walio wabaya, Kristo Bwana choma. Achilia makuu yao yaonekane. Na kwa Yesu Bwana aliye hai tunaomba na tunaamini. Amen. Mstari wa 25. Mstari wa 25. Bwana naona kama umejificha. Fungua twende pamoja. Matthew 25. 20, 11:25. Matthew 11:25. Mathayo 11:25. Inasema hivi: Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana. Narudia mstari wa 27. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana Yesu liinuliwe. Neno la Bwana Yesu liinuliwe. Tazama, Yesu akajibu akasema, nimekabidhi. Anamshukuru Baba muumba mbingu na nchi. Kristo akatoa kinywa chake akasema, ninakushukuru Baba muumba mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya yote uliwaficha wenye hekima na maarifa, ukawafunulia walio wachanga. Akamwambia Baba, umenikabidhi vyote. Tizama jinsi Kristo alivyosema, Baba, umenipa vyote. Kama Baba amekupatia vyote, ni kitu gani kingine unaenda kutafuta? Unatafuta kwa nani? Baba alipeana vyote kwa Mwana. Mwana akasema, nakushukuru Baba kwa sababu umenipatia vyote. Na ikiwa Baba tuko pamoja nawe, hakuna atakaye kutambua wewe na hakuna atakaye kutambua mimi, na hakuna atakaye kutambua mimi ila wewe. Sisi zote tu pamoja kufanya kazi yako kwa umoja. Maana umenipatia nitende kazi jinsi utakavyo, na umenipa mamlaka makuu mbingu na nchi. Maana Kristo anatawala nchini, anatawala na mbinguni. Baba ameketi katika kiti chake cha enzi, lakini Mwana ndiye amekuwa njia ya pekee ya kutumika. So kama Kristo amesimama kwa kutumika, naye amepewa vyote, nini unaenda kutafuta kwa baba yake? Nini unamsumbua Mungu aishie? Nini unamsumbua akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi? Naye anasema nimepea mwanangu vyote nilivyo navyo. Naye mwana Ni umasikini anachukua, ni ugomvi anachukua, ni vita anachukua, ni uchoyo anachukua, ni dhambi anachukua, ni laana anabeba. So anakwambia njoo wewe usumbukao na wenye kulemewa, nami nitakupumzisha. Lakini sisi hatutaki kusikia jinsi Kristo alivyosema, bali tumekuwa na ujasusi mwingi, tumekuwa na ujasiri mwingi na maarifa tele yanayoshinda hata Yesu mwenyewe anapoketi katika kiti chake cha enzi. Nyumbani mwa Bwana kuingia, tuingia tupate mazuri, sio kwamba tunaingia tupate mabaya. Maana mazuri yale Kristo ametupangia, haya ndiyo yanayopasa kutupea. Yeye anatuambia mje kwangu ninyi mnaosumbuka. Wewe unasumbuka, lakini hutaki kumwendea Kristo. Wewe una matatizo, hutaki kumwita Yesu. Vikwazo vimekuwa vingi, matusi yamekuwa mengi, madharau yamekuwa tele, kujiinua kumekuwa kwingi, heshima imekosekana. Ukiambiwa hausikii, ukiitwa hauitiki. Wakikuita mara nyingine wanatoa ugomvi. Ukiambia hili ni baya, wanasema hili ndio lilipaswa kulitenda. Ukiambia wachana na hili, unaona kwa vile ninaambia niliache hili, lina sababu ninaambia niache mpaka nilitende nione sababu yake ni nini. Mpaka Kristo anafika anasimama anauliza, je, mbona inafanyika jinsi hii? Amesema yeye mzigo wake ni laini. Ukimkubali maisha yako yatakuwa laini, ukimkubali njia zako zitakuwa laini, na lolote utendalo shetani hatalikaribia. La, Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yesu anatuambia vizuri, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Baba, ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda humfunulia. Ikiwa Kristo atakupenda na utasimama pamoja na Kristo, anafunua yale yaliyokuwa yamejificha, naye anakuletea, anakupatia. Ikiwa Kristo anakupenda, anakuondolea maadui, anakutengenezea njia mbadala ya kupita, adui asikutazame. Sema amen. Sio amen, sema amen. Ikiwa kuna njia zimefungwa, Kristo ni Bwana anakuja kwako, anakufungulia njia mbadala. Ikiwa ile njia imekaa milima na mabonde, anakuja anakusawazishia, unatembea mahali palipo sawia. Anatazama wale unaotembea nao wabaya, anakuondolea, anakupatia kikundi kilicho kizuri cha kutembea pamoja nacho. Lakini wewe wakati mumeo anaposema mke wangu, hiyo kikundi ni kibaya, wachana nacho, unasema lazima lazima hiki kikundi nakataza, lazima nijue.
Mpaka mapepo inaondoke na wawache. And then mimi ninaongea kwa simu, ninakuwa possessed na hiyo simu ya huyo mtu mpaka vitu vinaanza kunitembea. Je, na wewe mwenye ambaye hauna uwepo wa Roho Mtakatifu, what should you do? What will happen? Ndio maana nawaambia chochote kinachotendeka kwetu kinadhihirisha, tuwapatie ufahamu kwamba tukisema hiyo ni ukweli na ni haki. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Mume akikwambia kwenu ni kubaya, unakataa. Sema kwetu kuzuri. Wewe unajua mamako si mzuri, nyanyako si mzuri, lakini unaihimiza mmeo. Badala umwambie mume wangu ukweli, umenioa, lakini kwetu si kwema. Tukae na Kristo ili atulinde. Watengeneza kwamba ili kwenu kusionekane. Hakuna kwa kina watu kutakayekuwa kuzuri katika kuzaliwa. Maana kunakuwa kubaya, ndiposa tuondolewe na Kristo katika ule ubaya, tengeza kwetu kwa vizuri. Na ukiambia kwenu kuna uchawi, unasema mimi mamangu hapana, upate kuelewa uko kasoro. Bwana Yesu ainuliwe. Dada mmoja alikuja hapa akaketi na mimi hapa. Ametoka kule Ishuruni, anaishi hapa Nairobi. Na akakimbia tu mamake amempigia simu ndio ongea na bishop. Wajua kitu moja niwaambie. Kama wewe unaweza kuwa na jirani, uweze kutengeneza uhusiano ama uwiano pamoja na jirani yako. Kwanza, ili muniite kama mmeshaongea, mwataka upatanisho. Lakini dada alipokuja hapa akasema mamake alimwambia, nilienda nikakuta fulani na fulani wamesimama wanaongea. Waliponiona ninakuja wakatawanyika. Akamwendea yule mwingine akamuuliza, habari yako mzuri, mlikuwa mmesimama na mlikuwa mnaongea nini? Ama amekwambia, hebu sikiliza, ama amekwambia mimi ndio niliyeua fulani. Tayari umejidhihirisha kwamba wewe ni muuaji. Na nikauliza yule msichana, je, mamako kusema hilo, yeye ni muungwana? Akasema mimi najua mamangu sana, nakaa na yeye. Wacha kuniambia unajua mama yako ama baba yako sana, lakini haujui matendo yalimo ndani ya kile ya ushirikina. Mtu aliye mshirikina anaweza tengeneza ni mtoto mmoja pekee yake katika boma atakayejua ushirikina walimo ndani, lakini wengine watano hawawezi kujua ushirikina ambao uko katika lile boma. Tunakubaliana na mimi? Unanikubali mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Yes. So ushirikina unapokuwa kwa boma ni mwana mmoja peke yake. Jinsi ufalme ulivyokuwa wa mbinguni ni mmoja tu peke yake, anaitwa nani? Yesu ndiye aliyepewa. Na ndani ya mbinguni kule kulikuwa na malaika wengine wote, lakini mmoja ndiye aliyekabidhiwa vyote. Na hata ushirikina ulivyokuwa kwa boma ni mtoto mmoja anayekabidhiwa ushirikina, na anaanza kuangamiza hawa wengine na kufunga wengine. But you believe my mom, my dad is a very generous and is a humble man. Lakini ikifika usiku wakiwa wamebaki in their bedroom, father or husband and the wife, ndio mnakaa kujua vinyago vilivyo ndani ya virooms. Hiyo vinyago ndio vinatolewa kuanza kupekuliwa. Wewe kuja, tunataka tukutume. Na tunaongea, unajua vinyago pia tunaongea. Aruongee fluently, maana kuongea kuliisha kule kulikuwa kwa mwanadamu. Sasa wanaongea kama vinyago. Nataka kutuma. Unajua mahali Brian anaishi? Nairobi. Uthiru.
Brian, when you are going to the witch, she will have to. And she have a witch from their area. Amekuletea, you will have to. Mpaka ukatae, ufukuze, ndiposa ujiepushe naye. Ama mkubaliane mkiri nani? Yesu. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Iko wakati mmoja nilienda nikaambia mzee mmoja anaitwa Owiti. Nikaambia Owiti, do you know mama yako ni mchawi? Yeye akasema no. Mama na bera bera tu. Na akadefend sana. Lakini ilipokujia kiwango mapepo kutoa na kufanya, ndio watu wakajua mwanaye nani huyo. Kaomba mpaka visanga vikafanyika. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu atukuzwe. Kristo Bwana aliye hai ainuliwe. Nilipoketi wakati mmoja nikaambia babangu, huyu mama ulioa hapa, yeye ni mama mchawi. Baba alikaa na mimi akawa mkali zaidi kwangu, na mimi si wakati unajua sijaokoka. Akaniuliza, kwa nini unasema my sweetheart, my lollipop, my honeymoon ni mchawi? Nikamwambia dadi, tukikula nyama makaa iko ndani, tukikunywa supu makaa iko ndani, tukikula hiki uchafu iko ndani, sio ni uchawi. Nami nilikuwa sijaokoka and I've been revealing. Bwana Yesu ainuliwe. Na nilikuwa bado tu kijana mdogo bado miaka 10 na nilikuwa na reveal tu. Sasa Yesu akaniangalia, na kumbe Kristo sio kumbe. When I was in 14 year old, kwa tunacheza kwa baranda, nikaanguka, kapiga kisogo chini, kafa. Nilienda mpaka mbinguni. Kutana na malaika wengi wamevaa nguo nyeupe, mabawa hapa tu minyuma, wanafanya tu polepole namna hii, hawana haraka, polepole. Wakanipiga mwangaza kubwa, wakaniambia simama pale. Nikasimama hapa kwa mlango kule. Nikamwambia wacheni nije huko ni kuzuri. Akaniambia wakati wako kuja hapa bado, rudi kwenye ulikotoka. Nilipogeuka kurudi kwenye nilipotoka, nilijikuta nimelala chini, kisogo hii imefura hii kama mpira. Na wale walikuwa tunacheza nao wameanguka kicheko ili ya kukufa. Alikuwa anasema kanaweza. Nikatoka pale nikaenda nyumbani, nimejikokota, nimejikuna hivi. Nikamwambia mama mzazi, tulikuwa tunacheza, nimeanguka kisogo. Mama kuangalia kisogo akasema, "Eh, mwanangu, oi oi oi." Akamaliza maji moto mara moja, akachoma choma, akachoma choma, akachoma. Kumbe Bwana alinirudisha ili kazi yake hii ikamilishwe. Tunaelewana? So Mungu afanye kazi yake kimakosa, anafanya na sababu. Na ndio mara nyingine na hao wenye walikuwa tunacheza nao, boma zao zote zilikuwa ni uchawi. Walikuwa wanashirikiana na mamangu wa kambo. Wakawa wametusukuma mpaka kwa kona. So mimi nilipokiri Yesu ndio nikajaribu kuokoa nyumba yetu kusimama. Lakini tulikuwa na umasikini iliyokuwa ya 100, 100, not 100, 1000 plus. Lakini katika wokovu wa kuweza kukubali na kukiri Kristo uliweza kunipatia msingi. Kumbe Yesu kunirudisha kwangu alikuwa anasema nataka nikutume nami nakukabidhi ufalme wa mbinguni ufanye nao kazi. Nawe ukiwa hapa kiri kwamba Yesu ni Bwana, ufalme wa mbinguni utapewa na utafanyia kazi. Maana Kristo anataka ndani mwenu, juu yenu, miili zenu, mawazo yenu, abebe ufalme wa mbinguni apate kuweka ndani mwenu, ili ule ufalme uzidi kutenda kazi. Na ukisikia mtu akisema kwenu mlikuwa na wachawi, acha kukasirika. You agree. Yes. Ukienda kuangalia kule kwenye ambapo mimi nazaliwa, watu walifika kiwango hata wakanitoroka.
So ninahitaji ninyi msimame, manake maboma mmetoka ndani ni mazito, maboma mmetoka ndani yamejaa giza, maboma mmetoka ndani imekuwa na uchawi na uganga, maboma zile zote zimekuwa na vifurushi visiyowezekana. Endeni ndani ya Kristo, kubalini Yesu, vaeni mavazi ya Kristo, wacha Yesu awaongoze, na yale maboma yaliyo mazito yatakuwa mepesi. Mlisikia last ile Sunday nikishuhudia hapa. Pastor aliyoshuhudia alienda kwa ndugu yake. Ndugu yake alikuwa hapa, nikamwekea mikono, nikamwambia asimame. Akakuja akaambia dada yake, zima taa. Kwa Kijaluo simu taa. Alafu fuatane na nani? Hebu angalia. Sasa saa hii yeye ndiye alizima taa. Kabisa, totally. Na usithubutu kuzima taa. Manake tazama wale wanawake waliokuwa 10, watano walikuwa na busara, wakabeba mafuta kiasi. Walipokuwa wanasubiri, taa zao zikaanza kuishia mafuta, tambi zikaanza kubonyea, kwa maana kuna zikaanza kutaka kutoa moshi wa kufika mwisho. Lakini walichukua ile mafuta walikuwa wamebeba watano, wakamwaga ndani ya vitabali walivyokuwa wamevibeba. Na vile vitabali ama vikoroboi vikaanza kuwaka. Wale walikuwa wapumbavu wakawajia, wakawauliza, je, nasi mtupe kidogo tumwage katika vile vitabali tulivyo navyo? Nao wakawaambia, la, sisi yale tuliyokuwa naye ni haya, tumemwaga kwa vitabali vyote hatuwezi kuondoa. Ninyi nendeni kama hujafunga maduka mkayanunue, mje mwage ndani. Hivyo ndivyo wengine mko hapa, imani yenu inadidimia, baada muisimamishe, mwangojea, wauliza mwingine umefanyaje ukapona, hebu nipatie ujasiri, naye atakwambia nenda ukahubiriwe kwanza, utapata imani ya kusimamisha. Manake mimi nilipoketi nilihubiriwa, imani yangu ikasimama, na ndio kusudi niko jinsi nilivyo. Sema amen. So imani yako, your faith, it will reinforce. If you don't have enough faith, you will have to fail and will fall down. Nobody atakayekuamsha. Hello. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo apewe sifa. So kuna maboma tumezaliwa ndani, lakini sisi wenyewe tunatengeneza yale maboma kwa mawazo yetu kuwa maboma yetu. Lakini baba aliyekuzaa ni mchawi, nao wana ushirika pamoja na mama. Mama aliyekuzaa ni mchawi, wanakuwa na ushirika pamoja na. Hebu niambie, how are you going to improve? Hamna. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Yule mama wangu wa kambo, baada ya kuomba na vitu vikasambaratika, akafa. Akaona yale alikuwa anatenda ni mazuri. Sasa hivi nawaongelesha, sasa hivi watoto wake wote wako positive, watoto wake wote ni walevi, hakuna anayeweza kusimamisha hata mmoja. Hata mke ametoroka mmoja, mke ako Nairobi, huyu mmoja ako kwa boma. Walikuwa wamesaidi, kila mtu na sufuria yake. Huyu anapikia kona ile, mwingine anapika kona ile. Kama wakati ule tulienda kwa Ikumba, ile kona kumba, Ikumba na akawa anapikia kona ile, naye Faith anapikia kona ile. Tulipoingia ndani ndio nikajaribu kuwasimamisha, nikamwambia kisa na maana ni nini? A very simple thing. Kafanya mmoja apikie kule, mwingine apikie kule. Bwana ainuliwe. Kitu rahisi tulikuwa na nini? Ulienda Mwanamke anamwambia mume, mume ananiambia we are going to follow this route. Na anamwambia this route it belongs to Satan. Naye mume anatuambia angalia, ndio nilimwambia mke akakataa mpaka tumeseparate. Nikaambia mke wake, sikia, this is not a Satan route. This is a God's route. Fuateni hiyo barabara. Bwana Yesu inaelewa. Mtatafuta hiyo route. Bado? Ya hiyo route hamtaijua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana Kristo ameleta kila kitu, ametuambia kwamba mje kwangu, kila lolote mtakapokubaliana nami, nami nikiwapa, lote litakuwa rahisi kwenu na litakuwa liepesi. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Hello. Sasa Yeremia, sio unapata raha nafsini. Tukisema tu haleluya, magonjwa yameondoka. Hiyo ndio raha Yesu anasema. Yeremia pamoja na mkeo, hiyo ndio raha Mungu anasema. Tukisema haleluya, watoto wamepona. Hiyo ndio raha. Sasa bado mngekuwa mnafinyika msilale, mmepata raha, mnalala pole pole, watoto wamekunywa uji, wamelala, nanyi mnalala. Ndio raha Yesu anatuambia. Hakuna raha nyingine zaidi ya ile, maana kama mapepo yanataka kuja kutunyonga, Yesu amepita, mapepo yote yameondoka, tunalala usingizi mtamu. So ndani ya Kristo tuna usingizi mzuri na wa kupendeza. Haya, tunaenda tukikimalizia kitabu, halafu tuingie kwa kingine kidogo na kingine kidogo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jifunzeni kwangu. Nasikia Yesu anatuambia, jifunzeni kwangu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha. Mjifunze kwa Kristo, maana ni mpole na ni mnyenyekevu. Baada ya kujifunza kwake, pia wewe utapata raha. Mama Shalini, do you have a recording phone? Vocals. Inaweza kurekodi. Hata mtu akiongelea kwa jikoni leo uko pale unaweza rekodi yeye. Akiwa nje leo uko ndani unaweza rekodi yeye. Haya. Hiyo simu iweke tayari. Utakuwa unaletewa nyimbo na urekodi hizo vocals, hizo tune. Ukishajua tune, usiandike. Kuandika vocal itapotea. Unasikiliza tu, unatoka pale unaamka, unaanza kuimba, unafinya. Unaimba, unachukua hiyo vocal, unamaliza, unaweka pale. Maanake kuna nyimbo Bwana atakuletea. Nani zenye mimi ningechukua niimbe, basi nikianza kuziimba kwanza leta kitu. There is no free worship. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Uende nyumbani waambie baba, mwambie kiwango. Nataka leo unitie ng'ombe kwa hari nipelekee bishop. Maanake siku hizi mimi ninaimba. Ameniachilia mimi ndio mwimbaji, baadaye akiimba mimi ninaimba. Na uniletee huyo ng'ombe mwenyewe nifunge pale, nianze kukulia huko, nianze kula na mkia polepole nikisonga. Bwana Yesu apewe sifa. So hiyo ni Bwana anasema anataka kukupa ili upate kuweza kumtumikia kwa kina. Anatuambia hapa mstari wa mwisho anasema kwamba kwa maana nira yangu laini, mzigo wangu ni mwepesi. Nira ya Kristo ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Hakuna mzigo wa Kristo ulio mzito kwetu sisi. Maana mzigo wa Kristo anafanya unalala vizuri, Zinakuwa na manukato na zinakuwa ni nyingi. Unafanyia kazi mpaka unasema haya, hii pesa ilikuwa ndogo kiasi hiki, ndio imefanya kazi hii. Bwana Yesu ndiye amesimama kwa kutenda hiyo kazi. Ndiye anakuambia mzigo wake ni laini na njia yake ni nyepesi. Ainuliwe Yesu. Kristo ainuliwe. Alafu kitabu kingine hapa msitafute, nawapatia baadaye msome. Nasema maneno haya alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni kitabu cha Yohana sura ya 17:1, ili upate kukisoma. Yohana sura ya 17:1 hadi 3. Naweza andika tu utakisoma. Tazama, Bwana Yesu anasema kwamba Mungu akamwambia amempatia mamlaka mbinguni na duniani. Mamlaka yaliyo yote ni makubwa, amempatia mbinguni na duniani, na anahitaji mwana. Mwana akamwambia Baba, unipe nami unipe unitukuze katika ule ufalme. Mwana anamwambia Baba, unitukuze kwa ule ufalme, nami Baba nitakutukuza wewe. Na umenipa wote wenye mwili. Wenye mwili ni wakina nani? Sio sisi. Umenipa wote wenye mwili ili ni waje karibu nami, nami niingie ndani mwao tukutukuze, na ndiposa wajue Baba wa ukweli. Sikia vile Biblia inasema, ndiposa wakujue Baba wa ukweli. Mlani atakayetupatia Baba wa ukweli, ili hali ni yule Kristo Bwana aliye hai. Na anatuambia hapa. So mtu akija kukuuliza mbona mnamuita Yesu, umwambie alipewa vyote katika Mathayo 11:25, alipewa vyote na Babaye. Na akitaka kukuchallenge unampeleka kwa Yohana 13:17 kuanzia 1 mpaka 3. Akitaka kukuchallenge tena unampeleka kitabu cha Wafilipi 2:9 hadi 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lililopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haya yote Bwana Yesu anatuambia. Kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana, na kila ulimi unaokiri Yesu ni Bwana, huo ulimi umetengeneza mwili wote kwa jumla, Yesu ameutawala. Na ndio Yesu mmoja kwa kitabu cha Yohana anatuambia kwamba mkinipenda mimi na babangu atawapenda, nasi tutakuja kutengeneza makao ndani mwenu. Mkinipenda mimi naye Baba atawapenda, nasi tutakuja kwako kutengeneza makao. Furahia kwamba penda Kristo naye Kristo akupende, nao watatengeneza njia ya kuja kwako kutengeneza makao ndani mwako, na ushindi na mwanga itakuwa. Sema amen.
More and more your family. No, appreciate Jesus Christ. Ndiye atakuonyesha family who is the best you to join to. Hata mtu akija anacheka meno laini, hata akikuja amepewa ile mpenye hapa. Unajua mpenye hapa, mtu akisema ile tu kidogo, sema basi, anaanguka tu pole pole. Mwambie mchunguze kwanza, ujue kwamba je, meno yale laini ni ya kunipatia neema ama meno yale laini ya kunitupa kwenye shimo la jehanamu. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima utazame, usifuate tu mtu maana mtu amekujia. Tazama acheke vipi, awe na sura safi kiasi gani, hata akismile, smile ile ni ya kukuvuta kukuingiza kwenye shimo. Ni heri hata aje kwako akiwa na stone face. Utasema huyu amekuwa gloomy, hata kuwa mwema kwako, lakini atakuwa mzuri kuliko mwenye anakuja anatabasamu. Unajua mchawi anakusoma. Niende kwaye nikiwa nina furaha, meno yangu ninacheka vizuri, namkaribisha. Even he or she can give you money. Uko na njaa, inunulia watoto chakula. You receive 1,000 shillings, even 2,000 shillings. What is the aim? He or she needs you. Anataka kucapture, anataka kuchukua, na anatumia kila mbinu yote ile. So be very careful. Bwana Yesu ainuliwe. Tulikuwa hapa na ndugu ya Hesbon huyu, nikamwambia ndugu ya Hesbon, mamako ni mchawi. Akaruka akaingia kwa gari mbio, kaenda kwa mama yake, akamwambia nimeenda kanisa la kina Hesbon, mchungaji wake ananiambia tu ni mchawi. Eh? Mimi hata kanisa sitaki kwenda ndani. Akaondoka akasema ameona jeshi la wokovu. Kaenda akapaka rangi, akavalishwa, kaambia nataka kupelekwa sijui posti ya wapi. Alipotoka kwenda kurudi Nairobi, alisurvive, alikufa na wakamzika. Saa hii dadake alimwambia kwamba hiyo kanisa usirudi tena. Siongee ati mimi nasengenya, si ya Yesu mwenye kwako. Unajua mimi nasengenya, mimi wanga sisengenya. Yesu mwenye kwako kama nasema uongo atawaambia nimesema uongo. Sasa bwana, Uriel kunukubo kuko kalenga kiye. So uchawi haina rafiki. Tafadhali. Awe your sister, awe your brother, he will have to kill you. Manake Lucifer anamtumia, naye Lucifer anataka damu yako. Tuko pamoja? So nataka ninyi msimame, neno la Kristo Bwana liingie ndani mwenu, mnisaidie kazi. Mnisaidie kazi. Ninyi ndio Bwana aliweza kuchagua na akasema mtakuwa na mimi hapa, na ninyi ndio mtakao kuwa vyombo vya kutumika. Kama hutaki kuwa chombo cha kutumika, mlango ni mpana, utembee polepole, ufanye nini? Uondoke. Tubaki na wale ambao wanataka kuserve our Lord Jesus Christ. We don't force you to serve our Lord Jesus Christ, but we request you to obey and be humble. You receive our Lord. And even if when you receive our Lord Jesus, He will make you to be somebody, somebody. Utajiona tu kwamba mimi nilienda masomo, nikasoma, niko na PhD. Huyu ataniambia namna gani? Your PhD is nonsense and null void, ile anaenda ikisema kotini. Maraga. Lakini Yesu ndio the real DH. Simalizie. Yes. So kubali Yesu.
Ili wawe na magari mabichi ya shetani. Ni heri kuwa na kamkebe kama kale kangu, lakini kuna Kristo. Na ile siku Yesu atatoa kwa kale kamkebe, he will give me a very beautiful vehicle in this church. Na nikivaa ndani mtaanza kusema hiyo anaonekana ameenda kwa Illuminati. La, Jesus is planning to give me the best car. Manake mahali nimefanya kazi mpaka leo, it's a very long distance. Amefurahia. Nimemjengea zizi lake hili la ufalme wa Roho Mtakatifu. Na hakuna mwingine ameshajenga. I have never seen anybody who has constructed a house of the Holy Spirit. Wanajenga mwisho wake wanakuja wanaweka miungu ndani. Wamejengea Mungu nini? Wameharibu kazi ya Mungu. Mpaka Mungu anawanung'unika. Naye Mungu akanizungumzia, mtumishi wangu, nimekupenda, umenitoa aibu Kabiria, umenijengea nyumba hata mpaka mbingu zimeshangilia. He told me wakati tulipomaliza kupaka hii, I was being told, nilikuwa nimekaa kwa matatu. Kaambia Bwana, nikasikiza mpaka nikalia. Kaambia Bwana ni asante. You ready? Don't have a sleep. Hello. Bwana lala, kaa vizuri. Kaa straight. Yesu apewe sifa. Bwana kaa kama mwenye unataka kwenda kutembea kwa jirani. Kama uko kwako kwa boma lako. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu akafurahi akasema, nafurahia kazi nzuri umetenda. Nikamwambia Bwana ni asante, usiniache maadui wanizidi. Always nikiamka nimwambie Bwana Yesu, mimi nishike mkono wa kuume uniongoze nikufuate. Maana bila kuniongoza Bwana Yesu sijui kule niendako kunafananaje. Na wewe unatoka tu, asante Bwana, mimi naondoka, sasa naenda kanisani kazini. Bwana asante, hujamwambia Kristo nitangulie nikufuate. Let the Lord Jesus Christ lead you. Wewe mfuate nyuma, yeye akiwa ako mbele, na italeta sura. Na hakuna siku itatokana Roho Mtakatifu. Hakuna siku itatokana Yesu. Hakuna siku itatokana Mungu. Mimi wasifu naambia Bwana, umenitendea makuu. Umeniondoa katika mauti, umeniondoa katika vifo, umeniondoa katika majaribu, umeniondoa katika misukosuko. Kristo unapaswa kuinuliwa. Kama sio wewe, mimi ningelikuwa nishaaga siko katika dunia. So ni vizuri kulikiri jina la Kristo ili Yesu azidi kutenda kazi ndani mwetu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nyuma, Bwana Yesu apewe sifa. Angalia juu. Naona umeangalia chini. Ndio maana nimeitisha huko nyuma. Watu wengi wamekuwa pumbavu. Watu wanakimbilia Lucifer, wanadhania kwa Lucifer kuna raha. Kwa Lucifer hapana iko raha. Wanafikiria kwa Lucifer utapewa pesa nionekane. Hizo fedha unazoonekana nazo ni za kukudanganya uanze kuua watu wako. You kill your mom, you kill your dad, you come and you kill your wife, you kill your daughter, your son, wote mnaanza kuangamia. Msitamani kwenda kushirikiana na Lucifer hata kidogo. Mimi hata Lucifer, watu wa Lucifer wakuja waniambie we have millions of millions of money. Karo, fungua macho. Wacha kufinyia mimi macho tafadhali. Mimi sitaki kufinyia macho, nataka kuangalia juu. Hiyo kufinyia mimi macho inawadanganya ati nimeangalia chini na kumbe umelala. Hakuna. Fungua macho. Na wewe akilala na kuna wewe ndio utatandikwa. Bwana Yesu ainuliwe. Karo, chunga karo. Nayo karo uone karo. Tuko pamoja? Ningelipenda msimame na Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kazi yako itainuliwa. Biashara yako itainuliwa. Nyumba yako itainuliwa. Unataka shamba utanunua. Unataka gari Bwana atakupa. Nyumba nzuri utapata. Misingi mizuri itakuja.
Baraka zote zinakujia. Unataka watoto utazaa, wavulana kwa wasichana watakuja. Unataka ndoa inaingia, hiyo hata itasimama. Ukipigana unakosa tena, unasema unataka pilo ngapi kwa kitanda? Nakuongezea. You will have to add. Ukiona kichwa imeweka pilo, unataka pilo ya miguu, pia atakupatia, atakwambia hiyo weka miguu. Lakini ya miguu nayo utaona miguu imeipiga teke. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu apewe sifa. Yes, Cyrus usiende. Kama unaenda msalani urudi hapa, nataka tuombe. Tuko pamoja? So zaidi ya hayo yote, Kristo ni mwana mwema, ni mwana mwema. Na yeye peke yake ndiye tunapaswa kumtukuza. Na hakuna siku nitatukuza mtu mwingine katika nyumba hii. Yesu peke yake. Yesu tu. He changes things. Hata jana nilikuwa nashuhudia Wakisii. Wale nilikuwa nimekaa. Unajua Wakisii ni waoga sana. Ukitandika Mkisii mmoja mkono asema, unajua kwa sababu ndio hiyo ndio mule. Wengine wote wanakuonyesha mimi. Nikamwambia kule kwenye niko magoons walikuja. Lakini wote waliniogopa mimi mtu mmoja. Si kwamba nilikuwa na kitu. Hata hawaelewi kazi gani ninafanya. Wanasema tu mimi nimejificha kwa neno la Mungu, lakini mimi ni mtu wa serikali, mtu mkali. Alafu akiangalia hilo gari langu ni green, ni kama ni mimi nilikuwa nafanya kwa jeshi. You see? Mungu ameipaka mafuta hapo kagari, kakionekana tu, hata nikiingia tu mahali na hiyo gari nikishuka ndani, watu wanaanza kuuliza maswali. Hata wakati mmoja niko kwa garage tu, CID mmoja anakuja na gari Land Rover, Land Rover nyeupe imegongwa Toyota. Kaangalia, akaongea na yule jamaa. Sasa mimi nikatoka pale nikamwambia, sasa nyinyi watu wa serikali, magari kama haya badala mlete pesa hawa vijana wa kule ndio wasifanye mambo ya mabaya. Mnaanza tu kulia na pesa mko nazo. Simpea vijana wafanye kazi. Huyo mtu akaangalia mimi pole pole. Hilo jina halina, hilo gari haina GK, lakini nimemwambia hili ni gari la serikali. Hii ni magari ya special branches hii. Si mna pesa chungu, pesa chungu nzima, mbona mnataka muini, mnataka kupeleka ati iende katengenezewa? Leta hiyo pesa hiyo pale. Akatoka nje akaita yule jamaa. Akamuuliza, na huyu ni nani anajua mpaka magari yetu? Na hajui Roho Mtakatifu amenifunulia. Akawa na uoga. So kila naambia ukiwa na Kristo, there is nothing you have to defeat. Allow Jesus to lead you. Hapana kuwa na uoga. Kama umemkiri Yesu, hata Brian, hata ukienda mahali watu hawatakuona tu ni mfupi. Nenda ingia, ongea. Ataanza kusonga tu mwenyewe wapi? Kando, kando. Anasema wacheni apite. Unapita unaenda, hiyo tu katikati. Hata sasa ukienda kwenu wale watu wa kwenu Wanyala, unagoroma unaambia ninyi hakuna kitu mtafanya. Nyinyi wote leo ninataka kuomba, nyinyi hamtalala. Na hiyo kinywa tu kimoja ukisema nyinyi